Huku uvuvi ukichangia pakubwa katika uchumi wa eneo la pwani, wavuvi kutoka eneo la Kwale na Mombasa wanakadiria hasara inayotokana na uvuvi haramu.
Yale mapato tuliokuwa tukipata, na Mungu shahidi huyo. Haya naongea na Mungu mwenyewe atakuwa shahidi yangu. Wakati wa nyuma tunapata riski, tunahudumia familia, lakini leo hii KPA imevunja bahari na hatuwezi kuzuia, ni mradi wa serikali. Lakini kuna kitu kinaitwa fidia, lazima mtulipe sisi wavuvi. Wamevunja nyumba za samaki, wamechimba, wamechukua michanga sehemu, wamechimba mashimo, wanachukua michanga wanajaza port, sisi hawakutupa shilingi moja.
Wavuvi hawa wanasema kuwa itakuwa vigumu kuona uchumi wa bahari ukiimarika iwapo mbinu haramu za uvuvi hazitakomeshwa.
Sasa wewe leo unatuvulia sisi samaki tani 10 kwa siku, after one year kutakuwa na nini hapa? Every day.
Wavuvi hawa waliongeza kuwa wanachoona ni unyanyasaji pamoja na nchi zingine kutumia mbinu hatari za uvuvi ambazo Kenya imepiga marufuku. Walisema kuwa iwapo mataifa mengine yataruhusiwa kuendelea na uvuvi haramu, huenda ukaathiri maisha yao na maisha ya wanyama wa baharini.
Kwa kwenye East Africa ukitenganisha hiyo na East Africa, sijui Uganda, Rwanda na nani na nani. Kwa hiyo Mkenya akaenda Mganda akaenda Uganda, yeye ni Mkenya, na Mganda akija Kenya, yeye ni Mkenya, ni Kenya. Na mimi Mtanzania na Mtanzania akaenda hiyo hiyo, lakini sasa bado Watanzania kwa nini bado wako na ubaguzi?
Afisa wa wanyamapori KWS katika kaunti ya Kwale, Abraham Sankok, alisema kuwa hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayepatikana akiendesha uvuvi halali.
Kama mtu akatapatikana amevunja sheria, kuna utaratibu ambao inafuatwa ya kiserikali. Kama ni mtu wa nje wa Tanzania, kuna embassy. Wakubwa wetu wanaongea, alafu utaratibu mwafaka inafuatwa ili kusuluhisha hilo swala. Kwa ujumla uvuvi haramu kidogo imepungua kwa sababu ya uhamasisho. Serikali na sisi tumefanya uhamasisho kubwa zaidi, na kwa hivyo wavuvi wetu wameelewa kwamba lazima utumie sana nzuri ili mapato yawe safi ya leo na ya kesho.
Hata hivyo, wavuvi hao waliirai shirika la uvuvi nchini kuhusisha wavuvi wote katika kufanya uamuzi kabla ya kupiga marufuku vyombo vya uvuvi.
Ni sawa waje wakae na sisi, washirikiane na sisi kutuhoji kwamba je, hii tunataka kupiga marufuku, je, upande wa wavuvi hii itakuwa kwenu kuna athari fulani ama hivi?
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.